Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Wa qala aidan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ahibba linnas, penda wapate watu, ma yale ambayo mengi unayapenda kwa ajili ya nafsi yako. Mambo mazuri bila shaka ndo tunapenda, basi kizuri kula na ndugu yako. Mambo yote mazuri watu husogezana ndugu tu wa damu au jamaa tu, lakini inatakiwa watu wote uishi nao kwa ihsani kubwa, yani uwatendee wema viumbe wake Allah, hata bila kujua wewe watakulipa nini. Leo nataka kuipendelea dunia nzima. Kwa taarifu yangu mimi ni ndugu yenu, dai wenu, mlinganizi wenu Othman ibn Baiko. Mbele yangu nikiwa na mashekh wawili, wahadhiri wawili, Sheikh Muhammad Qahtan pamoja na Sheikh Haidar Msiyu. Niko mbele yao. Sasa leo bila kusema tunafanya nini, nieleze kwanza nasema nini. Kitu cha kwanza kabisa, nataka kuipendelea dunia bila kupepesa jicho. Sisi tupo duniani, na kama tupo duniani tunahitaji kuishi, na maisha yana mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya hii misikiti, alifanya kama ofisi ya kufikia jamii kirahisi katika kila sekta. Kwa hiyo ndani ya msikiti liliandaliwa jeshi na likaenda ribat mipakani kulinda nchi za Kiislamu. Siasa ilitoka ndani ya msikiti, uchumi ulitoka ndani ya msikiti, utajiri pia ulitoka ndani ya msikiti. Na tunazo dalili nyingi, baadhi ya masahaba walikuwa masikini, lakini baada ya kushikamana na misikiti Mwenyezi Mungu akawapa fadhila zake. Na sisi kila tukiingia ndani ya msikiti tumepromosi, tumepewa, yani tumeahidiwa promise za kweli na Allah pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hakika tutafanikiwa katika maisha magumu, kwa sababu mpango wa riziki ni wa Allah, hujautaka tu kuchukua kupitia msikiti. Hata anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waamuru ahlaka bis-sala, amrisha familia yako kutenda ibada ya sala, wastabir alaiha, na wewe ukiwa mstari wa mbele katika hilo. La nas'aluka rizqan, hautosikia sisi tunakuomba mchango wala riziki, nahnu narzuquka, bali sisi wewe ndio tutakupa riziki. Kwa hiyo Mtume aliambiwa yeye aamrishe ibada, Mwenyezi Mungu atamruzuku pamoja na familia yake, na hii ni ahadi ya Allah. Na ndio maana pahala mwingi ametangaza, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum.
Kuleni vizuri, vizuri vinahitaji pesa. Sasa leo tumeona kuna munjiyati, kuna asrar, kuna siri ambazo mtu akishikamana nazo wallahi anatoka katika haya maisha. Na hizo siri leo naomba tupeane. Hizi siri naomba tupeane kwa kifupi, kuielekeza jamii yote na iambia siri ya maisha ya utajiri. Utajiri si laana. Money is very important. Pesa itabakia kuwa kitu muhimu na hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Uislamu unaweza ukaenda bila ya mali, lakini bado dini inahitaji mali. Allah anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bimadha biamwalikum wa anfusikum. Anayo biashara itakayotuokoa na adhabu iumizayo, nayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuitetea dini, lakini kwa kitu gani? Si maneno matupu, kwa mali na nafsi. Ina maana dini yenyewe inahitaji mali, na karibia nguzo zote za Kiislamu zinahitaji mali. Bililmi wal mali yabnu nnas mulkahum, kwa elimu na mali ndo watu hunyanyua uchumi wao, hunyanyua dola yao. Dola haijengwi kwa ujinga tu na ufukara. Kwa hiyo leo niseme kwa hisia tu kwamba wanahabari wanaotuchukua habari hizi na mushahidina alkiram, watazamaji wapenzi waliokuwa hadhir na ghaib, maneno ninayoyasema leo ni maneno ya kweli. Yoyote atakayeyashika atapata mali. Maanake kuna baadhi ya watu husema mali ni mtihani mkubwa, na hawabainishi ni mtihani mkubwa kiasi gani, na wanaitafsiri mali katika njia kwa hakika si sahihi. Isipokuwa sisi hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana yaqini kuliko mimi na wewe, lakini wakati anaingia Madina akasema hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Hatuna mahospitali, hatuna mashule, isipokuwa kuna msafara wa Kikureishi, zile zile mali zetu walizotutaifisha, twende tukachukue zile mali zetu. Na akatangaza kum ya fulani wa ya fulani, na msafara mzito ulikuwa una tamaa kwamba tutapata mali. Mali. Kwa hiyo nataka kusema maneno mafupi. Wallahi wa billahi wa tallahi, tukikaa sisi katika mstari tutapata kila tunachokitaka ndani ya Uislamu. Ukitaka udaktari upo, ukitaka uchumi upo, ukitaka uinjinia upo, kwa sababu Allah anasema hatujaacha kupitia kitabu chochote. Chochote akijaachwa itaachwa mali, na mtoaji ni Allah. Na ukisimama katika taasisi ya kidini, maana taasisi ni nyingi, kuna taasisi ya kishetani, kuna taasisi ya kidunia, kuna taasisi ya kibinadamu, lakini taasisi ya kidini au ukisimama katika mambo ya dini, basi wewe ndo namba moja, unamridhisha Allah. Ndio maana kikao chochote duniani kitakachokaliwa ndani yake hakuna kumdhukuru na kumtaja Allah, hawa hufufuliwa wamezunguka mzoga wa punda, hata kiwe na utukufu wa macho kiasi gani, lakini kikao cha dini kitashinda vikao vya aina yote dunia nzima. Na ndio maana ukikaa saa hata muda mchache kufikiria tu upungufu wa dini, maana ndio bunge la dini hilo lenyewe, muda mchache tu wa kumkama ngamia ni bora kitendo hicho kuliko ibada ya mcha Mungu ya miaka 70. Fikra hiyo. Sasa naomba nitoe mfano alafu nielekeze jambo. Mimi kwa umri wangu mpaka sasa mtu wa 86 kama sijakosea, naelekea 36. Niko kwenye 36 umri huo. Umri huu si mkubwa lakini pia si mdogo. Huu ni umri ambao unasababisha mtu akastruggle.
Masafa. Historia fupi tu. Wakati mimi natoka Tanga, nikaja hapa Dar es Salaam hapa. Wakati nakuja Dar es Salaam mengi yamepita hapa katikati, lakini naamini katika watu ambao waliguswa na maisha ya dhiki, katika watu ambao waliguswa na maisha ya shida na tabu na mikosi, amini mimi namba moja, usinisahau. Kwa umri huu Dar es Salaam hapa, huu mji nilishauona ni mchungu kupita maelezo. Mimi kushinda njaa, kukaa siku mbili mpaka tatu sijala chochote, hayo ni mambo yalikuwa ya kawaida kabisa. Mpaka nilikuwa naamini one day yes, siku moja nitakuja kufa na njaa. Siku moja nililala usiku na njaa, nikasema sijui.